Barabara mpenzi mtazamaji, leo nikiwa katika eneo la Cheptais Sub County, haswa leo tuko Chepyuk Ward ambayo inatoka kwa tuseme Cheptais Sub County. Leo nimetembea katika soko la Kipsigon, haswa nimeongea na baadhi yao ambao wako katika eneo hili, na labda niulize moja kati ya vijana ambao wanaishi katika maeneo haya. Swali langu kwa ujumla labda nikuulizie kwamba hii barabara ambayo inapanda kule juu, kuna moja ambaye ameniambia inatoka Masek inaenda mpaka Banandek. Hasa sijui labda ameniambia uongo ama unaweza tuelezea haswa barabara zote ambazo zinatoka katika eneo hili na zimetengenezwa na nani kwa majina kamili?
Mimi naitwa Dan Kinjwa Ndiama, natoka eneo ya Kapkirongo Mlimani.
Sauti kidogo.
Kapondi ameweka barabara kutoka Masek mpaka Kipsigon. Kupanda juu barabara inaenda mzuri. Tulikuwa tunamwomba atuwekee kuchapa ya kwenda Kibura, hiyo ndio inatusumbua. Alichapa yenye inaenda Rwanda, amechapa ile ya Chelebei, lakini tunampenda sana.
Nampenda sana. Na haswa tuseme hapa Kipsigon, changamoto zipi ambazo ungemwambia mheshimiwa awafanyie, labda changamoto ambazo mnapitia kama soko hapa?
Kama soka hapa aliwachilia hapa nyuma, lakini barabara alisema anamalizia. Alafu tulikuwa naye akatuambia nataka tuchapie lami. Nataka tuchapie lami. Alisema lami anaweka.
Asante.
Alisema anatuwekea lami. Lakini ameweka barabara imekuwa mzuri kabisa. Si kama nyuma pale.
Barabara mpenzi mtazamaji, nipo na ndugu yangu ambaye yuko hapa na kupata loud and clear nikiwa katika eneo hili. Inasemekana kwamba wafanyabiashara pia alo kiongozi, ukitaka kuongea uko huru kama uko na jambo la kuongea.
Endelea, endelea.
Asante mtazamaji, ni usumbufu kidogo, lakini nimerudi tena. Nimetembea katika soko hili na ninaona wakati ya mvua ikianza kunyesha, unaona wafanyabiashara wengi wanakimbilia kwa maduka ni kwa ajili ya kujikinga mvua.
Wanaanguka.
Wangeliomba serikali au mheshimiwa wetu ambaye ni Mheshimiwa Fred Kapondi ambaye angeweza kuwaletea soko katika eneo hili au awajengee soko la kisasa, ili mvua ikinyesha wawe wanaketi tu pale wakifanya biashara yao kwa uharaka mno.
Ako wapi? Ogin malfi. Chonje kas malfi.
Na bila shaka pia nimeona kwamba kuna barabara ambazo Mheshimiwa Kapondi amezijenga, tuseme kutoka Masek kupitia Kubra kwenda mpaka kule juu kwa wanajeshi.
Ande malfi. Ini waste.
Hiyo barabara imetengenezwa, lakini wananchi wangeliomba kwamba kama ungewawekea lami basi pia ingekuwa vizuri. Na bila shaka pia kuna barabara ambayo inatoka Kipsikoni inapitia Emia Kerua Kubra. Tuseme pia hiyo barabara wangeliomba kama pia ungeirekebisha kidogo, wangefurahi sana mno, kwa sababu pia upande wa usafiriaji tunaweza kuwa na tuseme mama mjamzito ambaye anataka kujifungua, mvua ikinyesha inakuwa ngumu mno.
Mama chona che inganan kinyi. Iroko redio sai chona changanan kinyi. Chona che yonyi nganan. Mama mwenye kajali ya ofere.
Basi wangeliomba serikali kama ingewatengenezea hii barabara bado pia ingekuwa vizuri mno.
Ande hii mike kabisa.
Na bila shaka napotoka hapa natembea moja kwa moja nikiendelea kutembea niingie kwa mashule nione shule ambazo project ambazo Mheshimiwa Kapondi amezijenga, na bila shaka utakuja kuzipata kwa utu na uzuri.
Nje mami chona che jonyi nyingwa. Chona che jonyi. Chona che jonyi ba. Chona che jonyi ba. Chona kinying chemwa kinyi
Bila shaka mtazamaji yoyote ambaye anataka kutupata kwenye mtandao wetu wa kijamii au tuseme unaweza tutembelea katika mtandao zetu za www.co.ke.
Chona kinying chemwa kinyi kui ka kotiani. Kikemwa umeche kikochi lami Amerika kikochi lami kamwa bika kibo
Ukienda YouTube basi utaongea, ukienda YouTube basi andika jina Masasabi TV kisha usubscribe na ucomment na ushare basi, alafu turn on notification so that kila wakati tutakapokuwa tunaposti video zetu kwenye mtandao utakuwa wa kwanza kupata video zetu.
Amita ni yani amita.
Pia ukienda TikTok unaandika jina Masasabi TV utapata ujumbe wetu kwa urahisi tutakapoweka kwenye hewa au tuseme angani, utakuwa mmoja wao wa kupata.
Sangonyo Peter. Cheki nani? Cheki Vietnam. Cheki Vietnam vile anakaa.
Haswa tukirudi kwenye barabara basi unaona pikipiki zinakimbia kila mara, magari mingi za kutoka kule Chwele, Bungoma, wakija waone mvua inanyesha, inakuwa ni vigumu mno basi kurudi, kwa sababu wanajua matope itakapokuwa mingi kwenye barabara, basi usafiri utakuwa mgumu mno basi.
Ngonyo. Ndani.
Haya, tukikuja katika upande wa stima, basi wanabiashara wangeliomba katika soko ya Kipsigon basi kama wangewawekea stima, tuseme stima ambayo haitumii sola, basi iwe inatumia stima kutoka kule juu, basi watakuwa wanaweka kila kwa posti ya stima Ili mwangaza huo utakuwa unapunguza uhalifu kwa wale ambao wanatumia mkono wa haraka kujinufaisha ili wakafanikiwe katika malengo yao. Asante sana mtazamaji, basi tuseme ukiwa kwenye studio na kurudishia mkono basi kuwa nilipokuwa katika maeneo haya, jambo lote ambalo litaendelea basi nami nitaendelea kujuza mahali ulipo kwenye studio basi. Na haswa ukiangalia pia watoto wamekuwa likizoni na haswa wameanza kurudi nyumbani. Wazazi kwa ujumla wangelikuwa wanamuomba basi au tuseme wanaomba mashule wanafunzi wanaporudi mashuleni isiwe kivirahisi walimu kuwarudisha wanafunzi nyumbani, kwa sababu haswa tukiangazia msimu huu wa kisasa hamna pesa, basi wazazi wengi wanatarajia pesa kutoka kwa ukulima, na haswa ukiangalia maragwe, tukinunua mbegu ilikuwa bei ya juu mno, na ukiangalia sasa hivi maragwe inauzwa kwa shilingi 80 au yakienda zaidi basi maragwe yatakuwa shilingi 100. Inakuwa ngumu sana kutimiza malengo ya wazazi ili wakatimize au kulipia wanafunzi wao karo shuleni. Haswa wangeliomba walimu wanafunzi watakaporudi shuleni basi wanawaomba au wanaomba serikali kama kuna fedha yote ambayo imetengwa ni kwa ajili ya shule basi wakaweze kuwalipia ili wakaweze kuendelea na